Na upande mwingine ndio raha, ukiwapangia muda utii wao unakuwa ni mdogo sana. Naungama kwa niaba yao dhambi hii, utusamehe sana Baba. Pili, ndugu zangu, nataka niwashukuru viongozi wa Chadema wa kanda ya Pwani kwa uratibu mzuri mliofanya kule Dar es Salaam na hata kuwezesha kufikisha mwili wa mtoto wetu hapa nyumbani. Mzee Sumaye amesema Maura ni wakwao kule Pwani. Mimi nataka niwashukuru watu wa Kaskazini kwamba Mzee Sumaye na wenzake wameturejeshia mtoto wetu nyumbani, na yote yaliyofanyika tunashukuru sana. Na nichukue nafasi hii pia kuwaomba radhi wale wote, familia na wengine wote ambao katika maandalizi ya shughuli hii labda kuna upungufu wa namna moja au nyingine uliotokea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Baba Paroko, baada ya kusikia kifo hiki na ukatoliki wangu na useminari wangu, nilikufuru. Nilimuuliza Mungu, kwa nini mtoto mdogo huyu? Lakini baadaye nilipata faraja kwa lile ambalo Mzee Sumaye amelisema kwamba Mungu anawachukua hata hao vijana, kwa sababu inawezekana mbinguni vijana hawa wana kazi. Ndio maana naomba niseme sasa kwa ujasiri kabisa, nenda dada yangu Maura, nenda mwanangu, pengine utaenda kukutana na Nyerere, umweleze Tanzania yake ilivyokuwa. Nenda, utaenda kukutana na wanasiasa mbalimbali, waambie Tanzania bado tunalia na katiba, bado tunalia na tume huru ya uchaguzi, mambo ambayo hata wewe ulikuwa unapigania mwanangu. Ndio maana tunaamini kabisa kwamba huko mbinguni ukifika, na tutaomba kwa nguvu ili Mungu akuteue, Bikira Maria kushike mkono akupeleke kwenye kifua cha Yesu. Pengine machozi yako ya mbinguni yatatusaidia huku. Maura mwanangu, nenda. Pengine utaenda kumuona Azory au Ben Saanane, maana tunamtafuta hapa tumuone. Nenda mama, tunalia. Nina deni ulikuja kunipigia kampeni Rombo. Mikoa yote ina deni lako. Kijana mdogo lakini ulituongoza wazee. Tulikaa chini tukakusikiliza. Ulizoea kuniambia, baba, wanawake ni jeshi kubwa. Ulikuwa kamanda wanawake. Nenda ukapate tuzo kwa utetezi uliofanya kwa wanawake wa Tanzania. Uliwasemea na watoto wa Tanzania na vijana wa Tanzania. Maura mwanangu, hatutaacha haya. Tutayaendeleza hata kwa vitisho vya wasiojulikana, tutayaendeleza. Ili wewe ukiwa unasali na sisi tunafanya kazi huku, yale matamanio yako yaweze kutimia. Ndugu zangu, tunao uwezo wa kusema mengi, lakini nachelea kuendelea kuwaudhi mapadri wetu. Itoshe tu kusema asante Mungu kwa maisha ya Maura. Asante kwa wazazi wake na kwa mume wake, kwa sababu wazazi wake wasingemlea vizuri, Chadema tusingemfaidi kiasi hiki, na mume wake asingempa ruhusa ya kufanya kazi na sisi, tusingemjua Maura. Kwa hiyo tunatoa asante kwa mama, lakini asante kwa mume, hata na watoto tunawashukuru kwa sababu mlivumilia mama alipokuwa anatumika sehemu mbalimbali. Basi Tuendelee kumwombea furaha ya milele.